Leo tunaendelea na mafunzo ya jinsi ya kurekodi kwenye FL. Kama huja subscribe, subscribe, like, comment, share ili uendelee kupata mafunzo. Bonyeza alama ya kengele pia uwe karibu nami. Kwa hiyo tutafungua FL yetu moja kwa moja tuone namna ya kurekodi kwenye FL. Kwa hiyo tutafungua wote, nifuatilie hatua kwa hatua. Tutafungua hiyo hapo. Ikishawaka kama hivi moja kwa moja, ya kwanza utakuja kwenye option hapa au options, utaangalia kuna mid setting, kuna audio setting. Pia unaweza ukapitia kwenye mid setting hapa, utabonyeza hapo, utakuja kwenye audio, uje useti audio yako. Kwa hiyo utaangalia hapa wewe unatumia sound card ya aina gani, itakuletea hapo, ila mimi sitabonyeza hapo kwa sababu natumia hiyo FL Studio kwa ajili ya kurekodia video. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Pia utakuja hapo kwenye buffer size, utaangalia kama ni Focusrite, utachagua tu upana unaotaka huku, lakini ili vocal yako isichelewe, unaweza ukachagua hii 512, itakufaa kwa kurekodia vocal na kaa vizuri. Au kisha seti hivyo sasa, utakuja moja kwa moja, labda tuseme unataka sasa kurekodi sauti. Cha kwanza kwenye hii FL 21 ina option unaweza ukaja ukabonyeza hapa right click, au kama sio ku right click unaweza ukaja ukabonyeza hapa kwenye hichi kimshale hichi, uka right click hapo, ikakutengenezea track kama hii. Sasa inatakiwa uanze empty kabisa hapa, uje useme empty, ili ukibonyeza hapa iwe track namba 1 hiyo. Kwa hiyo ukishabonyeza hivyo, kuna njia ya ku hadi hivyo. Pia unaweza ukaja moja kwa moja wewe mwenyewe hapa uka right click, ukaja kwenye track mode, ukaja ukachagua huko kwenye mixer yako, labda tuseme track namba 2, inakuja kwenye insert huku ya mixer, unaiona inakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo ukishachagua hivyo, utakuja kwenye kialama hichi hapa audio input hapa sasa, utakibonyeza hicho hapo left click. Aha, kitakuonesha mic yako. Kama ni namba 1 utasema namba 1 kwenye sound card yako, inategemea na umechomeka poti namba ngapi. Alafu utakuja kama ni namba 2 utasema namba 2. Unaona ya kwangu imekuja hapo. Kwa hiyo unaweza uka-accept kwa hivyo. Ukifungua tu hivyo inakuwa sawa. Unakuwa unaweza sasa kurekodi. Kwa mfano hapa nikiwa naongea hivi, unaweza kawa ina rekodi moja kwa moja. Labda tuseme tuweke kakitu hapa ili irekodi kwa muda mrefu. Kwa mfano nikiwa na rekodi hivyo, ya inakuwa inaenda hivyo. Unaona hapo inakuwa ina rekodi. Kwa hiyo tayari unakuwa unaweza kurekodi vocal zako wewe jinsi unavyotaka. Hapo unakuwa tayari umesha saini mic yako. Sawa. Inakuwa imekubali. Sasa kuna mtiririko wa kurekodi. Hapa unaweza ukaselect, labda tuseme kama unarekodi ni verse au chorus. Unaweza ukafanya hivi, ukaselect labda hapa, uka hold hivi, ukaja ukawa na rekodi hapo. Labda tuna rekodi kama hivyo, track zetu zinaenda. Kwa hiyo hapo inakuwa imerekodi chini ya hii track, lakini inakuwa kwenye group namba 2. Kwa hiyo unaweza kutengeneza group kwa namna hii. Sawa. Hapo pia unaweza kubonyeza loop wakati ina rekodi inakuwa inaendelea kujiloop. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukarekodi kwa system hii kwa kutumia track moja na ukajaza vocal zako hapa. Tuseme kama unarekodi gospel ukarekodi nyingi, au kama unarekodi tuseme music mingine, kila aina kuna namna ya urekodiji wa nyimbo. Kwenye nyimbo za asili kuna namna ya kurekodi pia. Kwa hiyo unakuta umesharekodi hivyo, afu utastop kama track zako umesharekodi kama hivyo. Unaweza ukaje hapa sasa, labda kama zitakuwa zimejimute hivi, utakuja kwenye Hichi alama cha speaker ambacho kimewekwa kama mute hapo, utafungua hizi. Ukishafungua hivyo, ukiplay ni zile vocal zetu zilikuwa zinalia hivi kujirupu, au kama unarekodi kama hivyo, sema music mingine kila aina kujirupu.
Labda tunarekodi sawa track zetu
Umeona? Sorry. Kwa hiyo hapo unakuwa umepata vocal za namna hiyo. Hizi unaweza ukaja hapa uliporekodi, unaziona hizi track hizi hapa, ukaselect hapa hivi, ukaselect hapa, ukaja kwenye mixer yako huku hapa, si ndipo inapoanzia, ukasema channel route from this track hapa. Kwa hiyo hizo track zako zinakuwa zimejisendi huku. Kwa hiyo ukija kuplay zinakuwa zinaenda hivi kujirupu, au kama unarekodi tuseme music mingine kila.
sawa.
Hiyo ni njia ya kwanza, unaweza kuzirekodi zote hivyo. Kuna njia ya pili ambayo unaweza hizi usirekodi hivi. Sawa, utatoa hivi. Labda tuseme kwa mfano nifungue kaka instrument fulani nilikuwa napiga hapa ili tuende vizuri. Tutasema no, kwa tufungue hichi hapa. Kwa mfano hapa unataka kurekodi sasa, utakuja vile vile kwenye track, utakuja kwenye track, audio track hapa. Hii utakuwa umeiselect moja kwa moja huku. Kwa hiyo utaanza kurekodi track namba 3. Namba 1 ina kinanda, namba 2 ina nini? Ina kinanda. Utakuja track namba 3. Utakuja utaselect mic yako. Mimi nimechomeka port namba 2.
Port number 2. Umeona?
Umeona? Kwa hiyo itakuwa hivyo. Itakuwa tayari nimeshachagua poti zangu hiyo ya nini ya kurekodia vocal. Kwa hiyo kama unataka tena utakuja kwa gospel na kushauri ufanye hivi. Yaani tu bora utengeneze track zako nyingi hivi, afu baadaye ukatengeneza template yako ili hizi hapa zijisendi tu moja kwa moja kwenye mixer. Hata sio gospel pia, hata wengine pia wanaorekodi nyimbo hizi za kawaida tu wanaweza wakatumia njia hii. Hii ni njia nzuri, inakusaidia track yako inakuwa inaenda moja kwa moja huku. Kwa hiyo unakuwa umeisendi moja kwa moja, sio tena unaanza tena kuja kurekodi kama vile ulivyorekodi, inakuwa ina group tena uanze kuja select alafu ukasendi kwenye mixer. Zote ni nzuri, lakini hii ya kufanya hivi naona ni nzuri zaidi. Kwa mfano umewasha mziki wako hapo, unataka kurekodi. Kurekodi ni hivyo tu. Vitu vingine tutaendelea kujifunza. Kwa mfano tuseme mixing sasa na nini, ila namna ya kuassign mic yako kwenye FL ndo hivyo. Utaangalia kwanza huku options, utakuja kwenye media audio setting, utakuja kwenye hii input yako na output ambayo inaingiza, unatumia sound card ya aina gani itaonekana hapa. Ila mimi natumia FL Studio Ashio hii kwa ajili ya nini? Ya kuendeshea video yangu ambayo nairekodi hapo. Sawa, unakuwa kwa upande wa huko unakuwa umeseti vizuri. Kwa hiyo utakuja sasa kwenye FL 21 ndio unaweza kuselect hapa. Lakini ile nyingine nayo ina process yake nyingine mpaka uje upitie kwenye mixer huku hapa uje uchagulie huku. Lakini hii imerahisisha tu, na right click unakuja kwenye track mode, alafu unakuja unatengeneza track yako sasa. Sasa hapo utakuja utasema mic 2. Yeah, unaona hapo inakuwa ina record hivyo. Tunaona inavyopiki. Kisha piki hivi inakuwa ina rekodi. Kwa hiyo hebu tuone tuna rekodi nini kwa mfano. Kwa hiyo turekodi. Pia unaweza kutumia R, utabonyeza hapa kama iko hivi umekitia kivuli, utakitoa hichi kwa mouse yako hapa, alafu utakuwa unatumia R kurekodi. Umeona inakuwa ina rekodi pale, unabonyeza R kwenye kibodi yako. Kwa hiyo ukishabonyeza hivyo inakuwa inaenda. Kitu Bwana, kama si wewe Mungu mimi si kitu Bwana. Ngoja twende kama hivi, turekodi kama hivi.
Kama si wewe Mungu mimi si kitu Bwana, mwisho wa uhai wangu wewe wajua Bwana. Kama si wewe Mungu mimi si kitu Bwana, mwisho wa uhai wangu wewe wajua Bwana. Kama si wewe Mungu mimi si kitu Bwana, mwisho wa uhai wangu wewe wajua Bwana. Kama si wewe Mungu mimi si kitu Bwana, mwisho wa uhai wangu wewe wajua Bwana. Kwa hiyo utaendelea kurekodi vitu vingine, sawa? Yeah. Unakuwa tayari umesharekodi hapo, unaweza kuendelea sasa kurekodi track zako kwa mpangilio jinsi unavyoweza na jinsi unavyojisikia. Kwa hiyo ndivyo jinsi ya kurekodi kwenye FL Studio. Tutakuja na kazi ambayo tayari nimesharekodi ili tuone mixing tunafanyaje. Subscribe, like, comment, share, bonyeza alama ya kengele upate nani mafunzo mengine yajayo. Asante.